Jambo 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 ndugu ya ambaye anazungumza hapa ni John Molelwa. Nimekuja tu mbele yako leo kwa furaha kubwa, kwa sababu naona ya kwamba niweze kutembeza shambani. Karibu shambani, njoo ukaweze kuiona shamba. Shamba hii ni shamba ya GHF, yaani GHF, na ni shamba ya shirika. Shamba hili limewekwa kwa ajili ya kuweza kunufaisha watu wote wanaokaa kwenye tarafa ya Fizi. Kwa maana lengo ya GHF kwa upande wa shamba ni kuweza kutokomeza njaa kabisa kwa 0%. Yaani njaa tuseme ya kwamba imetoka, na ni mpango uliopo kabisa. Kwa hiyo ikiwa kama ni mpango uliopo, kuna yale ambayo yamepangwa kwamba mwaka huu inabidi tuwe tumefanya hivi, mwaka huu tuwe tumefanya hivi, kipindi hichi tufanye hivi, kipindi hichi tufanye hivi, kwa sababu tunaamini ya kwamba tukienda kwenye mpangilio wa malengo tulionayo, na hakika ya kwamba njaa itakimbia. Inabidi ifike hatua Fizi tusitegemee tena vyakula kutoka nje, hapana. Na ili sisi kutokutegemea vyakula kutoka nje, ni lazima vijana twende shambani, mama twende shambani, baba twende shambani, tukafanye kazi, tukalime ili tuweze kuleta vyakula nyumbani, wadogo zetu wale, mama zetu wale, baba zetu wale. Basi tembea kidogo, tembea nami kwenye shamba, ona shamba jinsi ilivyo. Katika shamba hii tumepanda mmea mmoja, bado ndo tumeanza nao. Tumepanda mmea ambao ni wa mahindi, na mahindi ambayo tumeweza kuyapanda ni mahindi mazuri tu ambayo ni hybrid. Tunaposema hybrid, yani tunasema kwamba ni mbegu za kisasa. Hatupandi nafaka kwenye shamba letu. Tunapanda mbegu za kisasa. Kwa nini tupande mbegu za kisasa? Tunapanda mbegu za kisasa ili kuweza kuhakikisha kwamba lengo tulilonalo la kutokomeza njaa kabisa tarafani Fizi limefikia kilele. Tumeona ya kwamba tumegundua kwamba kupanda panda hizi nafaka, mtu unapanda nafaka kwamba ndo zikuletee chakula, inakuwa ni vigumu kuweza kupata mazao ambayo yanaweza kukizi mahitaji ya wakaaji wa Fizi, na ndio maana tumeona kwamba no, kwa sasa kilimo cha kisasa ni kufanya kilimo biashara, na ikiwa kama ni kufanya kilimo biashara, basi inabidi tuweze kupanda mbegu ambazo ni za kisasa pia, ili zienende ama ziendane na malengo tulio nayo. So wakati mwingine unaweza kusema kwamba ati Fizi, vijana walioko Fizi waga wafanyi kazi, vijana walioko Fizi ni wavivu, kupata watu wa kufanya kazi kabisa inashindikana kule Fizi. Nataka nikutie moyo mkulima mwenzangu, na kutia moyo mkulima mwenzangu, mwekezaji mwenzangu unayepatikana tarafani Fizi, na kutia moyo kusema kwamba vijana washupavu wafanyakazi bado anapatikana Fizi, vijana ambao wana maono bado anapatikana Fizi, vijana ambao wako tayari kusimama na wewe nyakati zote zile, iwe kwenye shida, iwe kwenye mvua, bado wapo Fizi. Kwa hiyo usikae kulaumu kwamba ati hakuna watu ambao wanaweza kusimama na wewe ama kufanya kazi. Bado wapo, ni wewe tu kuwa determined, uweze kusimama na uwe determined kwamba mimi nataka hivi. Unajua, wakati mwingine nikwambie hii siri, ukitaka kusema kwamba upate vijana ambao watasimama na wewe, inabidi vijana wajue ni wapi unapoelekea. Kumbuka na nukuu, John Maxwell alisema hivi, kiongozi bora ni yule anayeonyesha njia na ni yule anayeenda hiyo hiyo njia. Kwa hiyo ikiwa kama kweli ni kiongozi ambaye unataka uwekeze vizuri kwenye mkoa wetu wa Sud Kivu na tarafa yetu ya Fizi, ndugu yangu, na kuomba kwamba uwe kiongozi ambaye utalead na uende hiyo hiyo njia, pia uwe mshirika wa hilo. Kwa hiyo ninaposema hivi namaanisha kwamba usikuwe kiongozi wa kuona kwamba usimame nao wakati ambao fedha zipo. Wakati ambao fedha zipo unawaacha kwanza. Hapana. Simama nao wakati wowote ule. Fedha ziwepo zisiwepo, uwe nao. Hebu angalia kazi ambayo vijana wamefanya. Cheki mifereji ambayo iliyoko hapa. Mifereji imechimbwa, kuna mifereji mingine ambayo inafika mita 2 kushuka chini. Vijana tu wamesema kwamba hili ni shamba letu na tunayo malengo, kwa sababu unaposhare malengo yako na watu unaofanya nao kazi, inakuwa ni rahisi wenyewe kujitoa kwa ajili ya kazi mnayoifanya. Lakini ukienda kwa kuficha ficha, ukienda kwa kujificha kwamba ati mimi nikisema hivi nitakuwa hivi, nikisema hivi nitakuwa hivi, ni vigumu wale vijana na wenyewe kujitoa sana kufanya kazi pamoja na wewe. Kwa hiyo nakuomba kusema kwamba vijana wapo wa kufanya kazi, Na kuomba wewe ambaye ni mwekezaji mwenzangu, weza mkulima mwenzangu, shiriki pamoja nasi, tutaenda tukitoa mafundisho, tutatoa mafundisho ya aina mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji haswa barani Afrika na precisement kabisa kwetu Fizi, kwa sababu sisi watu wa GHF tumesimama kabisa tukiwa déterminés kwamba inabidi Fizi ya leo isiwe Fizi ya kesho, na ili Fizi ya leo isiwe Fizi ya kesho ni kusimama na kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo nakualika kusema kwamba uweze kushare, kusubscribe, upartage, yani kushare ni kupartage na uweze kulike na kucomment. Asante sana, karibu kwa video ya kesho aiza nyingine.